Mheshimiwa, hapana, usinifanye hivyo mheshimiwa. Narudia tena, mimi sihusiki katika lile jambo mheshimiwa.
Nitakumaliza.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Msabuni. Vipi mwanangu mwenyewe? Ah, mimi nakuja sasa hivi. Sikiliza. Mcheki ocho hapo. Ya cameraman. Mwambie ajiandae tukapige picha.
Ehe! Wewe mjinga bora nilipokukuta. Hizo chongo unazileta mimi sizipendi, sawa? Au nishakuona sana unamfuatilia demu wangu, naomba achana naye.
Oya, usinitukane mwanangu. Mimi mjinga mimi?
Tena mjinga sana.
Oya, kumbuka umenikuta nyumbani kwangu hapa. Usinitafutie matatizo.
Sasa kwa hiyo kama upo nyumbani kwako mimi nifanyeje? Mimi lazima nikwambie yule mimi demu wangu.
Niambie mdogo wangu.
Yaani dada, unajua wewe mkubwa kwangu. Alafu isitoshe ni rafiki wangu wa karibu. Siwezi nikakuficha kitu chochote kunihusu wewe. Lakini kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Na kuhusiana kitendo nilichofanyiwa na Kibuyu, sina raha dadangu.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Naamini unapitia wakati mgumu sana,
Mimi namgaramia sana Anifa.
Anifa ndo nani?
Oya, sasa mzima data sawa. Hizo pigo mimi sizielewi ujue, hivyo sio kuharibiana kweli ujue.
Hivi Muba, mimi hapa nigombanie deo mimi na wewe?
Ah, umefanya umjue tu umuuliza Anifa ni nani?
Anifa mimi tu nimekutana naye, nimekuwa naye kawaida. Sijamtongoza sawa? Tena lazima ujiheshimu mwanangu. Mimi simtaki demu wako bwana, tembea.
Ah. Sasa endelea kumfuatilia, alafu utaona nitakufanya nini.
Wewe utafanya kitu gani? Alafu ukiniambia kama hivyo, nitamfuatilia sasa vizuri.
Oya. Unajua mwanangu mimi yule namgaramia yule demu yule, sawa?
Usinishinde biti mwanangu. Ah, Sabuni. Kuna mjinga mjinga tu hapa alikuwa ananizingua.
Hasa kwa kitendo alichokufanyia Kibuyu. Lakini mi kuna mtaalamu namfahamu, yupo kijiji cha pili. Itabidi kesho nikupeleke kwa huyo mtaalamu wangu, naamini atakusaidia. Alafu huyo Kibuyu tutakachomfanyia hataamini macho yake
Kweli dada, utanisaidia?
kabisa. Mi naamini atakusaidia.
Sawa dada, nitashukuru sana.
Basi sawa, ondoa shaka.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Hivi hapo hapo kaka yako yuko wapi?
Kaka hayupo.
Naongea tena, kaka yako yuko wapi?
Kaka sijui wapi ameenda.
Sasa basi, mwambie kaka yako aachane na mjomba wangu.
Sawa.
Haya bibie, naona umekuja tena na umekuja na mgeni.
Ndiyo mtaalamu, nimekuja na mdogo wangu naye ana shida zake, naomba msikilize.
Yaani mganga, mimi bwana natokea mjini Gongo la Mboto huko wanapokaa washua. Sasa nimekuja katika hiki kijiji, lengo na dhumuni nije kumtembelea dada yangu, lakini sasa mimi nikajiiba kidogo, kwa sababu kuna rafiki yangu anaitwa Sharumwaga, huyo mimi na yeye damu damu, yani kama taarabu basi Aisha Mashauzi Mekosti. Nimemtembelea sasa rafiki yangu Sharumwaga, unaambua likanitokea jitu moja bigi hilo kubwa ninavyokuambia, limeyayuka pale, limetokea kimaajabu ajabu mpaka mimi nikashangaa. Ndio nimekutana na dadangu njiani, ameniambia nije katika eneo lako mganga. Ndio nimefika mganga, naomba unisaidie.
Kwa kuwa umekuja hapa, mimi nitakusaidia, umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Ehe, nitakupa dawa hiyo, ni kinga. Sawa, eh? Hakuna mpuzi mpuzi na mjinga mjinga yoyote atakaye kuvuruga, ila uchunge mdomo wako.
Tashukuru sana.
Kwanza sogea hapo, sogea pale kidogo. Ai, tulia, acha uoga au nikuache? Na hii kamata. Sawa, eh? Hiyo sasa. Ukifika nyumbani kwenu, chukua mafuta ya kula. Sawa?
Sawa mganga.
Au kama utapata mafuta ya nazi, ichanganye, kisha tafuta kitambaa, ifunge, uwe unavaa kwenye mkono. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga. Kwa hiyo hii nikivaa kwenye mkono, yule mtu atakapo anitokee yule bigi yule.
We hilo ondoa shaka.
Maana mimi namuogopa sana yule bigi yule, yani alivyonitokea pale mimi, yani mpaka moyo wangu hapa ulipo sijui kama upo kulia upo kushoto mganga.
Moyo unakaga sehemu moja tu, ukai kulia wala kushoto, unakaa kwenye sehemu moja tu. Kama ni kushoto basi kushoto, ila kwa mtoto wa kiume upo kulia.
Sawa mganga. Nimekuelewa.
Haya, mimi nawaruhusu mwende.
Dada.
Mimi namwamini mtaalamu, itakuwa sawa.
Kweli? Basi sawa.
Ila niwaambie kitu kimoja. Mnapotoka hapa msigeuke nyuma mpaka mnafika kwenu. Nendeni.
Sawa.
Shosti. Wapi tena hiyo?
Shoga, nenda hapo tu kutembea tembea.
Nikajua tena vazi hilo tena kwenye Kigoma tena.
Shoga yangu, Vigoma inawezekana asubuhi uji wa muogo, mchana miogo na chemsho. Maana hata visango havitakiwi.
Hapo ndio nitakanishangae na kijiji chi miogo kila siku cha Kigoma kinapatikana wapi? Hata kuolewa tunaogopa kuolewa. Sema kilichonileta hapa shosti yangu. Nimekuja na ubuyu. Kwanza nimekaa huko. Yaani nimekaa ngona hapa kaliki. Ngoja nifuate shosti yangu.
Ubuyu gani tena?
Kibuyu kapata mwenzie.
Wewe. Kibuyu?
Kibuyu shosti.
Wewe, huyo mtu sio kumtaja taja hapa.
Mimi sasa hivi hata si naanza kunani kuondoa hofu. Eti Simba la kijiji amekuwa swala. Kila mtu anamuinda.
Shoga, umekuta nini kibuyu?
Shemeji yangu kaja kanihadisia kibuyu amemkamata. Wamemsha kichula chula, wamempiga makofi, kapiga magoti hadi kaomba msamaha na kwambia kibuyu.
Mwomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana nipe sapoti ya utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.